Wenyewe wanasema ya kwamba nyumbani ni nyumbani, hata iweje basi mtoto lazima aweze kurejea nyumbani. Ndicho kitu ambacho kimeweza kufanywa na wananchi Yanga kuhusiana na lile sakata zito ambalo lilikuwa linahusisha mgogoro mzito kati ya uongozi wa wananchi Yanga dhidi ya mchezaji wao Feisal Salum Abdallah Feitoto, wengi tumezoea kumuita hivyo. Bana, hii ni Sports Mix Online na kusihi endelea kusalia nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hii ya michezo pamoja na burudani kila siku. Sasa lile sakata zito ambalo lilikuwa linahusiana na mgogoro wa Feisal Salum Abdallah Feitoto dhidi ya uongozi wa wananchi Yanga limekwenda kupatiwa utatuzi hii siku leo. Tukumbuke ya kwamba Feitoto aliweza kuaga ndani ya kikosi cha Yanga na kusema ya kwamba hana mkataba, mkataba wake umekwisha kumalizika na wananchi Yanga. Lakini hii siku ya leo tumeweza kupokea taarifa mpya ambayo inahusiana na mkataba wa mchezaji huyo Feitoto kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba mwishoni mwa mwaka uliopita Feitoto aliweza kuachana na kikosi cha wananchi Yanga huku akisema ya kwamba mkataba wake umekwisha kumalizika, lakini hii siku ya leo tunaweza tukaita ni taarifa njema ya kwamba wameanza kukaa mezani na mazungumzo yanaendelea kuhusiana na kumbakisha mchezaji huyo ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana zilizokuwa zinamhusisha mchezaji huyo huenda akajiunga na wanalambalamba Azam FC, lakini ameamua kukaa mezani kuweza kumalizana na uongozi wa wananchi Yanga kuweza kuhakikisha basi anaendelea kuwatumikia wananchi hao Yanga, ambapo tunaambiwa ya kwamba hivi sasa wameweza kukaa mezani na kukubaliana mshahara mzito ambao umeweza kumbakisha mchezaji huyo kuendelea kuitumikia klabu ya wananchi Yanga. Hakika huu unaweza ukawa ni uamuzi mzuri ama uamuzi wa busara sana kuweza kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Yanga mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto. Bana, hii ni Sports Mix Online. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana.